Uchumi, kwa sababu hii ni mali ya umma, na hiyo ndio shida tuko nayo katika Jamhuri ya Kenya. Pesa ambaye ingesaidia wananchi kununua madawa, pesa ambaye ingesaidia kwa hii maneno ya capitation, pesa ambaye ingesaidia kuunganishia watu stima, imechukuliwa. Kazi yake ni siasa, ni siasa tupu inaendelea. Hata ukiona saa hii siasa imeanza, mikutano hapa Karen inaendelea, kila mtu 10,000.
So tuseme sasa hivi wabunge wa bunge la sasa hivi wengi wanafanya biashara, hawawakilishi wananchi, ni biashara tu bunge.
Sasa nikuulize ndugu yangu, ukisikiza ground vile inaongea, nyinyi ni watu mnapata nafasi ya kupata feedback, na vile hii wabunge wanaongea ni tofauti. Wao wabunge wanafikiria tumbo zao, wanafuata ile rais anasema, wanashughulikia tumbo zao na wamewachana na mambo ya wananchi. Lakini naona uchaguzi ikianza kukaribia, nimesikiza weekend hii, nimeona hawa ya kwetu ya mlima wameanza kupindua lugha kidogo polepole. Oh, kama iko shida tutasikiza, tutarekebisha. Wale walikuwa wanajipiga kifua, hii SHA ni mzuri, hii SHIF ndio yenyewe, hakuna mambo ingine, ni hiyo, sisi tutafuata. Sasa wameanza kupindua lugha, na unajua hii wabunge pia ni watu ya kuchekesha wananchi sana, kwa sababu siku finance bill ilikuwa 2024, rais aliposema ni mzuri, wote walikuwa wanasema ni mzuri. Siku rais amesema kumekuwa na shida ya Gen Z, amesema tuachane na hii finance bill, wanampigia makofi, wanasema ni kweli, tumekubali. Mambo ya Adani, hao wabunge walikuwa wanatetea, anasema ni kitu ya maana sana, sema hii Adani ni mzuri, itatengeneza airport yetu, itatengeneza mambo ya KETRACO. Hii maneno ya Adani hakuna ufisadi, ni nyeupe kama pamba, hii ni kitu mzuri. Siku rais amesukumwa na Amerika, kwa sababu sikupenda kwake. Amerika alitoa taarifa, nasema hii Adani hapana sawa sawa. Sasa rais amepiga kona, ameenda pale bunge, amesema hii Adani tuachane naye. Wale wabunge wale wakaamuka, wanasema igwe, wanaambia rais igwe, kwa sababu ati amefanya mzuri kuondoa Adani.
So ni biashara wanafanya bungeni.
Ni watu ambaye mafikira yao saa hii wamebebwa na rais.
Ni biashara
Wao wanafikiria mambo ya tumbo zao, wanafikiria mambo yale ambayo itawasaidia wenyewe, lakini wamesahau ya kwamba hao ni watu ya kuchaguliwa.
wabunge.
Wamesahau kutetea Wakenya, wamesahau kusimama na ukweli, wamekataa kusikiza ground vile wananchi wanasema, lakini chuma chao kiko motoni.
Kabla mwenzangu Lydia aulize swali, pengine maswali mbili, Mheshimiwa Riggy G. One, inasemekana kwamba wewe ulifika mahali ukaona kwamba wewe pia na rais mko sawa, yeye nusu, wewe nusu, ya kwamba yeye rais na wewe mlichangia hii serikali, kwa hivyo mnagawana katikati. So akaona ya kwamba sasa mimi ndio rais, wewe ni naibu yangu, inakuwaje? Tufanane kila kitu. La pili, swala la pili wanasema ya kwamba after impeachment hautawahi gombea kiti chochote katika nchi hii ya Kenya, ama itakuwaje? Kwa hivyo kijibu hiyo mbili, mwenzangu Lydia ataongeza maswali.
Mimi hakuna siku nimesema mimi na rais tuko sawa, kwa sababu yeye ndiye rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi nilikuwa msaidizi wake, lakini hiyo haikunitoa haki ya kuongea, kwa sababu pia mimi ni Mkenya na katiba yetu inakubalia kila mtu kusema ukweli. Shida ilikuwa kila mtu anaambia rais ndio, ni ile inaitwa praise and worship choir. Mimi nikataa kuingia katika hiyo choir. Mimi nikakuwa ninamwambia ukweli vile raia wanasema. Mambo ya kwamba ati nikifukuzwa sitasimama kiti, hiyo haina maana kwangu. Unajua watu wanafikiria ati mimi ni mtu najipenda sana. Sio lazima nikuwe chochote katika hii Jamhuri ya Kenya. Na mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiuzuru, because alikuwa ameniambia wewe jiuzuru, nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, ukuwe na security, ukuwe na mshahara na unaweza simama siku nyingine. Sasa nikajiuliza, yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi? Ukiona ile mtu anakupangia mabaya, ile barabara anakuambia uende, unaenda opposite. Kwa hivyo mimi sijipendi. Hata wabunge ya kwangu wengi sana wale wananiunga mkono walikuja kuniona kuniambia, wewe jiuzuru ndio ukue upate nafasi ya kusimama. Nikasema hiyo ni kujipenda, sio lazima mimi nisimame, sio lazima niongoze. Mimi lazima nijitolee, nitetee Wakenya na ukweli ujulikane. Na si ati lazima mimi ndio nikuwe kiongozi wa Kenya. Wengine iko watu wengi sana ya kuongoza. Mimi nitakuwa kwa ile timu itafanya, lakini hakuna mtu amenikataza kusimama. Mimi niko na kesi kotini inaendelea. Uhuru Kenyatta na Ruto walisimama wakiwa na kesi kwa Hague. Katiba ya Kenya iko wazi ya kwamba kama ungali uko na mambo kotini, Yako ya kupigania kiti hawezi ondolewa. Kwa hivyo mimi nikitaka kusimama nitasimama, lakini hiyo haina haja saa hii. Ile kitu ya maana sana ni vile tutapanga hii Kenya na wengine ndio tuweze kuwapata uongozi bora.
Mheshimiwa Riggy G, kwa hivyo wakati huu, wakati tunangojea kesi yako isikizwe kwenye koti, Mheshimiwa Riggy G ni nani? Official opposition ama we sasa ni kingmaker tu wakati unangojea kesi yako ya koti?
Mimi ni raia ya kawaida. Mimi niliambiwa na rais nirudi Wamunyoro, niko Wamunyoro, na hii Wamunyoro pahali walinituma nikaenda nikatii. Sasa naona kila mtu anazungumzia hiyo Wamunyoro. Mimi ni mwananchi wa kawaida, mimi ni Mkenya, lakini pia ni kiongozi na niko na wafuasi wengi sana ambaye wananiamini, wananitegemea, na ninaendelea kutafuta mbinu na njia vile hii Kenya itakaa mzuri, na nitachangia kiasi fulani kupanga hii Kenya na kutafuta uongozi bora, na ndio nimeanza kushikana na viongozi wengine katika Jamhuri ya Kenya tukiwa na mikakati ya kukubaliana vile Kenya itakaa. Na si ati mimi ni kiongozi ya upinzani, mimi tu ni kiongozi msema ukweli. Unajua sasa ukisema ukweli unaambiwa wewe ni mpinzani, kwa sababu lazima tuambie serikali hii haifai. Hii maneno ya kuteka watoto nyara na kuwaua ni mambo hatuwezi kubali, na hiyo maneno nilipinga nikiwa naibu wa rais. Ukikumbuka tariki 26 nilienda Mombasa nikatoa taarifa nikiwa naibu wa rais, nikasema hii maneno ya kuteka watoto nyara na kuwaua ni makosa na sikubaliane naye na inatakana ikomeshwe. Na niliongea nikiwa deputy president, si ati naongea saa hii. Hiyo maneno nilianza zamani, na ningetaka kuchukua nafasi hii niambie rais, ni makosa sana wewe kama rais uko na mikakati ya kutafuta amani katika DRC Congo, na kwako nyumbani serikali yako nateka watoto nyara na kuwaua. Sasa hiyo inakuwa wewe uongei ukweli, itakuwaje kwako nyumbani serikali yako nateka watoto nyara na kuwaua, alafu wewe unajifanya unapenda amani, ati unaenda DRC Congo kuunganisha watu ya Congo ati kuwe na amani, watu wasiuane. Hiyo maneno si ya ukweli, na hiyo maneno tutaendelea kupinga kwa sababu ni makosa. Hao watoto wetu hakuna makosa wamefanya, hao tu ni kusema, wanasema Kenya haiendi vizuri, uchumi umezoroteka, na wanauliza maswali na ni haki yao kwa sababu iko katika katiba ya Kenya. Kwa hivyo ni makosa kubwa sana serikali ambayo imechaguliwa kuteka watoto nyara na kuwaua. Na ndio umeona huyu waziri wetu Justin Muturi, mtoto yake alitekwa nyara, mimi nikiwa naibu wa rais, na akazungushwa na hao wakuu ya security wakimdanganya mpaka akaenda akamconfront rais kumuuliza kwa nini mtoto yangu ametekwa nyara, na ni rais alipiga simu, huyo mtoto akawachiliwa. Kwa hivyo rais akitaka hii utekaji nyara iishe, itaisha, kwa sababu yeye ni siku moja tu alipiga, kwa sababu anajua ni nani alipigia, which means he knows ni nani anafanya hii kuteka nyara. Kwa hivyo niseme sisi tutaendelea kutetea haki ya Wakenya, tutaendelea kusimama na Wakenya kwa sababu ni muhimu kuwe na viongozi ambaye ni shupavu, ambaye hawana uoga ya kutetea Wakenya.
Mheshimiwa Rigathi, mambo haya ambayo unayazungumza sasa hivi, labda Mkenya anaweza jiuliza, mbona wakati ulikuwa kwa serikali hukuzungumza mambo kama haya? Unangojea ukishatolewa ndio unaanza kuongea. Je, utaaminika vipi na Wakenya?
Hapana, nimekuambia tariki 26 mwezi wa 6 mwaka uliopita, nikiwa naibu wa rais katika nyumba yangu Mombasa, nilikashifu utekaji nyara na uuaji ya watoto nikiwa naibu wa rais.
Alafu kuongezea
Siongei saa hii, nilianza kuongea mapema mambo ya finance bill nikiwa naibu wa rais. Niliambia wabunge wasikize ground, kwa sababu ground inakataa. Mimi hakuna kitu naongea hata moja, sikuwa naongea mengi, nilikuwa namwambia rais tukiwa na sisi wawili, lakini ikafika pahali nikaanza kuzungumza hadharani. Kwa hivyo mimi niko na record, nilizungumza nikiwa kwa ofisi, na ndio nikapata shida sana na rais, akaamua kunitoa kwa sababu nilikuwa naongea nikiwa ndani ya serikali, kwa sababu kuna mambo ilikuwa nafanyika mimi siwezi kubali.
pengine
Ikawaje Mheshimiwa Riggy G wakati wa protest za Gen Z, wakati ulikuwa Mombasa, ikawaje ukaongea baada ya rais kuongea?
Si ile rais aliongea ilikuwa tofauti na vile iko sasa. Mimi ni mtu ya kusema ukweli.
Kumaanisha hamkuwa mnaelewana na rais, yeye anasema hii, wewe unasema hii, so ukaamua niende njia yangu.
Alikuwa tuelewani kwa sababu mimi nilikuwa nimemwambia hiyo maneno ya kuteka watoto nyara, maneno ya kuua watu, mimi sipendi na sikubaliani naye, kwa Sababu mimi ni Mkristo na mimi mambo ya kumwaga damu sikubaliani naye, na nilikuwa nimemwambia rais. So siku ametoa taarifa kusema hii watoto ni criminals, wanataka kupindua serikali, hiyo maneno ilikuwa ni ya uongo. So mimi nikaita press conference baada ya rais kuzungumza, nikasema hapana, hawa ni watoto wetu, lazima tuwasikize, na iko shida Kenya kwa sababu rais hajui ukweli, kwa sababu kama angekuwa anajua ukweli hatungefika mahali tuko. Kwa hivyo mimi niko on record ya kwamba sizungumzi baada ya kutoka kwa serikali, nilizungumza nikiwa ndani ya serikali kukataa hayo maneno ambaye ni kinyume na matakwa ya Wakenya.